Aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta. Uanguzi unajua ni nini? Do you know what is uanguzi? Yaani alikuwa na ile roho ya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa spirit of divination, eh? Diviner. Madivina ndio wanafanyanga vitu vile ambazo haifai kufanywa. Wanaombanga maombi yenye hata wajua wanaomba nini, wanatabiri chenye hata wajua wanatabiri nini. Wanakuambia wana Mungu lakini hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo na watu wengine walipokuwa wanaenda kusali, huyu kijakazi alikuwa ni mwanamke wa makamu tu. Si mzee, si kijana, hapo katikati. Wakienda kuomba pale, naye akawakuta pale. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi enda maombi wakakukuta pale? Ushawahi enda kanisani wakakupata pale, wakakuendea pale? Ushawahi kuwa kwa nyumba yako wakakuja? Steve akasema nini? Hata ukiweka kando, ukikaa kando na wao, unaenda kwa plot hutaki kuungana na wao, wanakuja, ukivua nguo pale nje, wanaleta mtungi na wanakaa. Na yeye akibisi na yeye akibisi. Ndiye ni yeye mzee wangu nitabeba ndugu na haleluya. Nani amekuambia ulete hiyo story? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hata huyu kijakazi walipokuwa wameenda kusali, hata naye akawakuta mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati uko katika imani, ninaomba wakati uko kwa shughuli zako, wale ambao wako kinyume hata wajilete pale, ninaomba Yesu awe anakuficha. Nikasikia Kristo akisema anakuja mkesha usiku, lakini wawili wakatokea pale wakamuuliza, wewe mama, wewe msichana, simu iko wapi na pesa iko wapi? Mmoja akasema huyu ni wa apostle, ukigusa utaona moto. Usinifanye awoli mimi, fanya Yesu ndiye Mungu wako, fanya Yesu ndiye atakutetea. Huenda ukasahau Mungu wakati uko kwa shida, lakini ita mtume, ita mchungaji, ita kuhani, na pale sio kuhani atatokea, malaika atawaingia tu awaambie kwamba huyu mkigusa mtaona fire. Ninaomba wakikunguza fire, wakigusa watoto wako fire, wakigusa mzee wako fire, wakigusa mke wako fire, wakigusa biashara yako fire, wakigusa hii madhabahu fire, sema wakigusa fire, wakigusa hata jina, hata wakisigusa mshirika, hata watamke hii jina wakiwa Family Deliverance Church fire, uangushe tu, waseme huyu anagaa wa hii kanisa Family Deliverance, kusema tu ikuwe ni tosha.
Fire. Wakiguza fire. Fire.
Sema fire.
Fire.
Tinda muitisha chao yu mutisha we. Ite kitu chenye unajua. Uitanga Mungu ndiye unamfahamu vizuri. Si umemwona matendo yake?
Yes.
Ino ngathi abati. Na gugo. Kindu kiki ndo ndini ndo kwa pacha hiki. Kwa chaka saa monza. Ati mtu anabishana na hiyo mtu mwenye anabishana na yeye amebarikiwa. Aiona na wodi. Oh, waliko wao. Na pepo wa uanguzi akutukuta aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua. Yaani kuna watu wale ambao wamesaliwa na yeye, maandiko inasema aliwapatia fedha mingi. Si ni uganga huu? Watu wanaenda pale wanakaguliwa. Kwa hivyo anaenda kwa kina Paulo, maybe awakagulie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mwingine aliambia si ulete mkono wako. Ya pesa ndio hii mzee. Jamaa pesa ndio hii, ngali ndio hii. Ameambia wacha kunitabiria wewe. Si wasomange kabla hawajatabiri, kwa maana si kutabiri wananena, wanasoma nyota ili sasa waipulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nyota yangu haitapulishwa.
Nyota yangu haitafulizwa.
Huyu alikuwa ni mpuliza nyota. Ameendea kina Paulo, wewe wanakuendeanga, ufalme wao utakuanga una nguvu kabisa. In the name of Jesus. Kwa hivyo alikuwa amewafaidisha jamaa zake kwa na nini? Na faida nyingi kwa kuangua. Kwa hivyo alikuwa anaenda kule anaangua, yani anawaganga, in other words, anapewa pesa. Na wacha nikuambie vizuri, ile siku utasikia mtu anaitishanga pesa, hata kama ni mimi, weka X. Wewe ninaona umefungwa na madhabahu ya shushu na alitoa ng'ombe so 7777 hizi masiri, hata sumuni unaambiwa ulete sumuni, utatoa wapi my brother my sister? Na sumuni ziliisha, hata shilingi saa hii hasionekani. Hata ukienda kwa watu wa mayai wanaona wanauza 6, lakini wanakuambia hii sita sasa. No, wanauza no 9. Unapeana 10 no change. Kwa maana shilingi hakuna. Kwa Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa amewatajirisha. Nimesikia kwa anga hapa kuna mtu anadanganya watu na documents. Achunge sana na huyo hata ashaenda. Kwani mimi naongeanga kitu chenye sijui nini naongea. Ati we, hao ndio hao watu wanajuanga kusoma watu. Ati oh, hauna kazi. We kazi utapata, kazi ushapata kama tumejuana. Alafu kesho simu ndio hiyo. We hello, ni yule ulipea namba. Alafu sasa si ulete documents.
Wewe unatoka. Hata hutaki kuuliza apostle unaitiwa kazi, kazi aina gani unatoka? Unalipa motorbike. Ya. Ita watu estate tuambue wewe uko unaweza connect. Hata kuna vitu zingine utaangalia hivi useme hii ni ujinga nachezewa. Kwa maana hawa wanakuanga na hii maroho. Roho ya ugaguzi ni mbaya sana. Kwanza inasomanga unataka nini? Ninaamini huyu alijua wanaenda kuomba nini, akakunja, akasoma wanaenda kuomba huyu anataka ndoa, huyu anataka kazi. Kwa hivyo wacha niambie, we natafuta nini? Mtu anasema pesa. Ambia basi pesa hapa utapata. Ninaona mapesa mingi sana. Hapo unaanza kusikia oh, rina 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 rina. Hiyo rina ndio utaachwa naye. Rina ndio utakumbukanga the day very well. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema alikuwa amefaidisha watu wa kwao, kwa sababu alikuwa anadanganya watu, wanampea nini? Fedha. Kwa hivyo kwao wamejenga, kwa hujajenga. Kwanza unaambiwa enda. Oh, ng'ombe tu naona umechimba msingi foundation, eh? Ah, ni ya ngapi? Unasema jueni mjinga. Unaanza ndio ajue pesa ni ngapi, una pesa kiasi gani, eh? Sasa kabla hujawekelea mawe ya kwanza, Mungu anasema hivi, ri, ri, ri. Mungu anasema hivi, Yesu, asante Yesu, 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 iko divine. Unasikia yes, hapa ni Yesu anatajwa. Unaambiwa nini? Enda ulete 6,000. Na wewe kwa sababu ni mjinga hata ulizi maswali, ni ya kufanya kazi gani? Unakimbia unaenda unaleta. Anaenda anajenga kwao, nyumba yako inakwama. Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yananiambia alikuwa ametajirisha jamaa wa kwake kwa sababu alikuwa anafanya ule ugaguzi na anapata pesa. Wapendwa, hatutawatajirisha tukihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutawatajirisha tukihangaika. Never. Nikaambia my sister pale Lena, si ati utatumika, watatajirika wakikula hiyo nyota yako uliyosoma ndio itatumika. Si ati wana pesa watakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umedanganywa? Umedanganywa? Umeambiwa utoe pesa. Eh? Ili ufunguliwe. Si mnakunjanga hapa. Nani hapa nishawahi muitisha pesa afunguliwe? Na si mnafunguliwa? Eh? Joyce, si nilienda kwenu hata nyumbani nilikwambia nipatie pesa ngapi? Na si unaona kile tulikuwa tunaomba mengine Mungu ametenda. By the way, kina nani hapa nishawahi enda kwao? Kama nifika kwenu kwa mboma,